One year into this war, Putin no longer doubts the strength of our coalition, but he still doubts our conviction. He doubts our staying power. He doubts our continued support for Ukraine. He doubts whether NATO can remain unified. But there should be no doubt. Our support for Ukraine will not waver. NATO will not be divided, and we will not tire.
Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo na mwenyeji wake huko Poland, Rais Andrzej Duda mjini Warsaw, ukiwa ni mwanzo wa msururu wa vikao vyake vya mashauriano na washirika wa Marekani katika jumuiya ya kujihamia NATO upande wa mashariki. Biden anatarajiwa kutilia mkazo juu ya uungaji mkono wa Poland na washirika wengine kuelekea Ukraine. Hotuba hiyo inafanyika katika wakati ambapo Rais Vladimir Putin wa Urusi ameonyesha msimamo wa kutoachana na vita nchini Ukraine. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi.
Rais Joe Biden wa Marekani na mwenzake wa Poland wamefanya mazungumzo yao katika ikulu ya rais mjini Warsaw saa chache kabla ya hotuba inayosubiriwa ya kiongozi huyo wa Marekani kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine. Kwenye mazungumzo yake na Rais Duda, rais huyo wa Marekani amesema nchi yake inaendelea kuiunga mkono Ukraine kwa dhati, lakini pia ametanabahisha kwamba jumuiya ya kujihami ya NATO ni imara hivi sasa kuliko ilivyowahi kuonekana.
We have to have a security in Europe.
Tunapaswa kuwa na usalama barani Ulaya, ni jambo la msingi na muhimu. Kwa hivyo jumuiya ya NATO ni muungano muhimu, na naweza kusema ndio muungano muhimu zaidi katika historia, na sio tu katika historia mamboleo, lakini katika historia kwa ujumla. Na kwa hivyo nimeweka wazi kwamba msimamo wa Marekani na washirika wake ni thabiti, na mwaka mmoja baada ya uvamizi wa Urusi naweza kusema kwamba NATO ni imara kuliko wakati mwingine.
A year later, I would argue NATO is stronger than it's ever been.
Na kwenye hotuba yake atakayoitoa jioni hii, Biden anatarajiwa kuzungumzia kuhusu kujitolea kwa Poland na washirika wengine wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO na wasiokuwa wanachama wa jumuiya hiyo katika eneo la Ulaya Mashariki katika kuiunga mkono Ukraine. Hotuba ya Biden inakuja katika wakati ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin amezikosoa nchi za Magharibi akisema ndio waliochochea vita hivyo vya Ukraine na kwamba nchi yake pamoja na jirani yake Ukraine wote ni wahanga wa undumilakuwili wa nchi za Magharibi. Putin amekwenda mbali kwa kusema wananchi wa Ukraine wamekuwa mateka wa serikali yao mjini Kiev na mataifa ya Magharibi walioikalia nchi hiyo. Rais huyo wa Urusi pia hakuonyesha ishara yoyote ya kutaka kubadili mkakati wake katika vita vyake nchini Ukraine vilivyosababisha umwagikaji mkubwa wa damu, na badala yake ameuzidisha mvutano na nchi za Magharibi kwa kujiondoa kwenye mkataba pekee uliobakia na Marekani wa kudhibiti uundaji wa silaha za nyuklia unaofahamika kama START. Hatua hiyo ya Urusi imekosolewa vikali na jumuiya ya kijeshi ya NATO, huku katibu mkuu wa mfungamano huo Jens Stoltenberg akisema uamuzi wa Urusi unaifanya dunia kuwa mahala hatari zaidi na kumtolea mwito Putin kutafakari tena msimamo wake. Urusi na Marekani zilisaini tena mkataba huo wa START mnamo mwaka 2010, nchi zote mbili zikiahidi kupunguza uundaji wa vichwa vya nyuklia na matumizi ya makombora yenye uwezo wa kubeba vichwa hivyo vya nyuklia. Rais Vladimir Putin kwa upande mwingine pia ameitaka nchi yake kujiandaa kuanza tena majaribio ya silaha zake za nyuklia ikiwa Marekani itachukua uamuzi wa kufanya hivyo, hatua ambayo inaweza kuondoa marufuku iliyowekwa duniani ya kufanyika majaribio aina hiyo tangu kumalizika enzi ya vita baridi.